Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa mapenzi hayanaga mwenyewe kwenye maisha, yaani yoyote yule anaweza akafanyiwa chochote kile. Ni vile wanasema kwamba moyo wa binadamu wote huwa inafanana. I mean, mioyo ya binadamu wote huwa inafanana. Mara baada ya Diamond Platnumz kutendwa na Zari the Boss Lady, mara baada ya Harmonize kutendwa na watu ambao walimtenda, mara baada ya Mbosso, nazungumzia kutokea WCB, Mbosso Khan kutendwa pia kipindi kilichopita kama alivyozungumza Lava Lava, ndo siseme mpaka media ziliongea mengi na mpaka aliyewahi kuwa moja kati ya watu ambao alitoka nao kimapenzi kumwanika wazi zaidi. Leo huenda ikawa ni pigo kwa Sallam SK alimaarufu kama Mendes kutokea recording label ya WCB, ambaye naye kwa upande wake e bwana, inaonekana amekula chambavu ama inaonekana kuna mushkel unaendelea pale katikati pale kwenye ulimwengu wa mapenzi kati yake yeye Sallam SK pamoja na mpenzi wake ambaye anaye right now, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea, lakini ameficha ficha sana. But HB HAS_BILLION, wakati najaribu kufukunyua news fulani ya Harmonize ile ya Afro Bongo, kwa nini zilichelewa, nimeipata hii, na sababu kubwa zaidi nimetembea kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, Insta story, nikakutana na Insta story ya Sallam SK, na nikaja pia nikakutana na alichokiandika kwenye nitampata wapi ya Diamond Platnumz ambaye inaonekana alitendwa mazima. Naomba mimi zisogeze kama zilivyo, yani zote nikupatie kama zilivyo, na kisha kwa upande wako wewe utaniambia how is this looks like that way. Sema kama ndo kwanza kabisa umenitembelea ndani ya HBTV, mimi nitage HB HAS_BILLION, na hakikisha kabisa umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele pia ambacho kitajitokeza punde utakapokuwa umesubscribe. Then HB HAS_BILLION, I'm coming to you with the full story of this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, meneja mkuu wa Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz inasemekana amepewa taraka ya maneno, taraka ya hisia, taraka ya mapenzi na ambaye ni baby mama wake ambaye yuko naye kwenye ulimwengu wa mahusiano. Na kikubwa zaidi ni kwamba ambacho inabidi ukifahamu pia ni moja kati ya watu ambao wanaficha sana mahusiano, haijawahi kutokea. Ilikuwa ni juzi tu mimi na rafiki yangu moja nikawa napiga naye story, tukawa tunajaribu kuzungumza kwa nini kwenye WCB kuna watu ambao mapenzi imekuwa ni majanga kwao, lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakiexpose karibia kila jambo ambalo linajitokeza, na nikawa nimefanikisha pia kuweza kuelewa ni kwa nini. Alinifafanulia, aise, kuna watu wanajua kufafanua, nikamwambia kozi ya ualimu inakuhusu wewe, la uhalisia ni kwamba kutokea kwenye recording label WCB, Mendes yani Sallam SK ni moja kati ya mameneja ambayo inabidi mimi niwape heshima kwa sababu hawana mambo ya kuoneshana mapenzi hadharani kwa kila moja juu ya kwamba huyu anatoka na huyu, huyu anatembea na huyu, hana hizo mambo. Na ukiangalia kwa social media platform ndo haweki kabisa. Yani nadhani hata kwa upande wako nikikuuliza nani ambaye alishawahi kutoka kimapenzi na ni nani ambaye yuko kwenye ulimwengu wa mapenzi na Sallam SK, unaweza ukashindwa kabisa kabisa kuniambia. Labda kama ulishawahi kufahamu hilo unaweza kuniambia pia. Lakini kama kwa upande wako ulishawahi kubahatika kufahamu nani mpenzi wa Mendes, nani anatoka na Mendes, why, lini, nini ulikiona, unaweza ukashuka kwenye njia ya comment hapo chini ukaniachia tu comment yako ukaniambia, hey HAS_BILLION, huyu hapa ndo mpenzi wa Mendes, alifanya hiki na kile wakati huu na ule pale. Mimi nikiamka nikapitia kwenye comment yako utaona tu nina like then nina comment kama sehemu ya kujibu kile ambacho umekiandika, and I wish you love like that way, au sio? Iko hivyo. Sasa ambacho kimeendelea bwana kwenye maisha ya Sallam SK na ambacho kimetupa doubt zaidi na kutufanya tuamini huenda Mendes ama Sallam SK amepigwa kibuti Cha kwanza kabisa kimeanzia kwenye status ambayo ameiweka na ikawa imetimiza wakati wa kuweza kufutika na ikawa imefutika. Sallam SK aliweza kuandika moja kati ya caption za kizungu ambazo lakini zilikuwa zinaonyesha namna gani ambavyo yeye na ulimwengu wa mapenzi ni matatizo, yani mapenzi yake yamewaka moto, kwa kuweka maneno yafuatayo. Naomba niyasome kama alivyowekwa na Sallam SK kupitia Insta status. Salam_SK yakiwa amepita masaa 15 tokea ameiweka hii status, lakini da, bahati mbaya kuna moja imefutika hapa na ningetamani ni idake pia da. Ameweka moja kati ya status ambayo ameandika mwanamke. Mwanamke anasema hivi, ni kwa kizungu then nitakurudishia. Wife, how can you not call me since morning? You think you are the only one with a job? Alright, continue that way. E bwana, mwanamke mmoja alitokea kuandika hiki kitu na akawa ameandika ujumbe ufuatao: inakuwaje tokea asubuhi hujanipigia simu? Unafikiri wewe ndio mwanaume pekee ambaye una kazi? Sawa, kama unafikiri wewe ndio mwanaume pekee mwenye kazi, basi endelea kuwa hivyo hivyo, mwisho wa siku utakiona tu. Hiyo ni message ambayo inaashiria jinsi ambavyo wanawake ambao wameolewa huwa wana react. Warembo zangu ambao tayari mko kwenye ndoa ama mko kwenye mahusiano na tayari mnaendelea na wapenzi wenu, hivi ni kweli hiki ndicho ambacho huwa mnakiongea? Na kama kuna ambao wanaongea hivi, e bwana da, ni rahisi sana kwetu sisi kuchukuliwa na michepuko kirahisi zaidi. I mean, ni rahisi kwa wale ambao tayari wameshaingia kwenye mahusiano kuchukuliwa na michepuko kwa sababu da ise, maneno kama haya huwa yana discourage kwa kweli. Lakini mara baada ya kuweka hiyo ya mwanamke, akawa pia ameweka hii ya mchepuko sasa, ambaye kwa kizungu anafahamika kama side chick. Hey babe, you didn't call me all day. You must have been busy. You must have been too busy. Did you at least remember to eat something? Don't work too much baby. Talk soon. Love you. Akameweka emoji ya kukiss like mwah. Bwana, naomba ni tafasiri na kuileta kwenye lugha yangu mimi ile ya Kiha. Ameandika hivi: Hey, mambo mpenzi wangu. Hi babe. Hujanipigia siku nzima leo mpenzi wangu da. Nadhani utakuwa umebanwa sana siku ya leo, yaani siku yako itakuwa imekuwa ni siku ambayo imetingwa sana. Hebu niambie, umekumbuka lakini kula hata kidogo rafiki yangu? Umekula chochote kitu? Sikia, usifanye kazi sana kupitiliza mpenzi wangu. Natumaini utanipigia muda wowote ule. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na akawa amemchumla kimwa kwa kuweka emoji ile ya kukiss. Bwana, side chick huyo. E bwana, kwa meseji hizi mbili ambazo umeziona, da, rahisi sana mtu kuibiwa kama ni kwa kutunzwa na kubembelezwa kwa namna hiyo. Side chick to wife. Wife anamfokea mme kupita maelezo na hatamani afanye kazi. Side chick anabembeleza mme kupita maelezo na anamuencourage afanye kazi vizuri, lakini pia aongee na yeye. Sasa mara baada ya Sallam SK kuweza kuandika hivi, alikuja kujitokeza tena kwenye page ya Harmonize mara baada ya kuposti video ambayo inaonyesha wimbo wa Diamond Platnumz ambao aliushuti kwa kipindi sana ambacho kilipita, na akawa ame hashtag kwa kusema kwamba nitampata wapi. Mimi naomba nikusomee alichokiandika Sallam SK mwenyewe, na wewe pia unaweza ukajaji kwa kutumia uelewa wako mdogo wa mahusiano and HB HAS_BILLION. Nitakuwa nimemaliza hivyo, I mean like that way. Sallam_SK, habari za muda huu ndugu zangu, huu wimbo ni katika project iliyonipeleka mbio sana na ulirudiwa kushuti mara mbili ili video ikae sawa. Sema uzuri wa wimbo huu unadumu milele daima, na ukiwa kwenye mapenzi basi unakuwa mshabiki wa nyimbo za @Mbosso_ sijui hashtag hodari, hashtag tam na hashtag nadekezwa.
Ili mradi tu uonekane unajua kupetipeti, and that is how it is. Sema ukishamwagwa tu na mpenzio, basi huu ndio wimbo mara nyingi unakuwa kimbilio letu. Akawa ameweka emoji za kulia sana na akau hashtag kwa kusema hashtag nitampata wapi, hashtag nitampata wapi. Hivyo ndivyo ambavyo Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz, ameandika kupitia peji zake zote za Instagram kuonesha ni namna gani ambavyo moyo wake umevurugwa, moyo wake umeumizwa. Kwa kifupi inaashiria 100%. Nikisema hivyo nitafungwa. Asilimia 99 Sallam SK amevurugwa na mapenzi, kama sio kupigwa taraka ya mahusiano na mbebes ambaye yuko naye kwenye ulimwengu wa mahusiano. That was how it is. Mimi naomba nikuachie hapo na nikutakie wakati mwema, kazi njema. Kama umepumzika, mapumziko mema. Kama unaumwa, mtu wangu wa nguvu, hakikisha unafuata taratibu zote ambazo inabidi uzifanye ili urejee kwenye hali yako ya kawaida. Na nikutakie wakati mwema, majira mema, and let me be jet out. Lakini kama hujasubscribe, usisahau pia kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, na hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe. Then HB has billion nitahakikisha masaa 24 siku zote 7 za wiki, siku zote 365 pale uhai unapokuwepo, kukusogezea habari ambazo unastahiki kuzisikia. Asante na nikutakie wakati mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.